Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema. Tunaweza kuendelea katika hiyo neema ambayo Bwana ametupatia. Yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kuwa katika nyumba ya Bwana na mawazo yao na roho zao na miili yao iko katika nyumba ya Bwana? Hebu tumpatie Yesu makofi mazuri. Amen. Basi mchana wa leo nilisema nitahubiri ujumbe unaoitwa Bwana Yesu asifiwe. Unaoitwa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kujitambua. Na nilikuwa nimesema ukawaida, lakini ni zinaendana na kujitambua. Ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anapoishi kwenye ukawaida, Ukawaida. Mkristo akiishi kwenye ukawaida ni ngumu sana sana matunda ya wokovu kuonekana ndani yake. Watu wanaoishi kwenye ukawaida ni watu wanayopokea mapokeo. Tuko pamoja? Mtu anayepokea mapokeo ni mtu gani? Ni mtu hajui wito aliyoitiwa na Mungu. Mtu ambaye hatambui ameitwa na Mungu ama hatambui wito, mtu yule anaishi kikawaida, anakuja ibada ya Jumapili kama yani ni desturi. Jumapili lazima watu waende kanisani. Kwa hivyo anaenda kanisani kwa sababu ni desturi. Kwa hivyo hiyo yani ni kawaida. Kukaa kwake maisha yake hayana matunda ya Yesu Kristo, ni kawaida. Haleluya. Na mtu wa kawaida, nisikize vizuri, hawezi leta mabadiliko mahali popote. Tuko pamoja? Mtu wa kawaida hawezi leta mabadiliko mahali popote. Mtu wa kawaida hawezi tegemewa. Hawezi tegemewa. Ukimweka katika jukumu, maana yeye ni mtu wa kawaida, hajajifunganisha, hajabeba lile jukumu kama amepewa na Kristo Yesu. Kwa hivyo anajua kwamba anapokosa kulitekeleza jukumu alilopewa na Yesu, anasikia anakosa amani. Lakini mtu wa kawaida hakosaji amani. Tuko pamoja? Akija ibada, asipokuja ibada, hasikii kuna kitu kimepungua. Yeye yuko. Haleluya. Hata anaweza kuja ibada akafika njiani akakutana na mtu alikuwa anaenda kanisani, basi turudi, hata alikuwa anaenda kanisani, turudi. Maana yeye ni mtu wa kawaida. Hana wito. Lakini lazima upate kujua kila mtu aliyeokoka ana wito. Hata usiposema amen, unaniangalia, unaniangalia hivyo hivyo. Kila mtu aliyeokoka ameshikwa na Yesu kwa kusudi fulani. Yesu haokoi bila kusudi. Lazima utambue kuna makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Na usipotambua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, utaishi kikawaida. Unaendaga na misisimuko ya watu. Ukisikia kuna mtu amevunjika moyo, basi unakaa nyumbani, kwa maana wewe unaenda na msisimko, hauna decisions zako, hauna maamuzi yako, hauna. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri hata ulipookoka Ndio unajua uliokoka kwa staili gani wewe na Yesu. Kwa nini katikati ya safari uchanganyikiwe na safari kwa ajili ya kumwangalia mtu mwingine? Leo ondoa macho yako kwa mtu mwingine, weka macho yako kwa Yesu. Nasema ondoa macho yako kwa mtu, weka kwa Yesu. Ukiweka macho yako msalabani, hakuna kitu kitakachokutenga na upendo wa Kristo. Msalabani nakimbilia nisiaibike. Msalabani nakimbilia nisiaibike. Mbona hamjui hiyo Msalabani nakimbilia nisiaibike. Msalabani nakimbilia nisiaibike. Oh, msalabani nakimbilia nisiaibike. Sasa ukikimbilia msalabani hutaaibika, Mungu atakuwa mtetezi. Lakini wakati unaishi maisha ya kawaida, mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida ana vitu vinne anakosa. Anakosa namba 1, kitu cha kwanza, maamuzi. Hana maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hana nini? Sema maamuzi. Vitu vitatu vya muhimu sana. Hana maamuzi. Hawezi. Namba 2, mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida kuna mambo matatu ama manne, sawa? Hana nini? Maamuzi. Jambo la pili, hawezi kukubali kuhatarisha. Hawezi kukubali kuhatarisha. Hawezi kukubali. Kuna sehemu hajampatia Mungu kikamilifu. Ziko sehemu hizo, Bwana usiniguse hapa. Haleluya. Kwanza zikifika sehemu za shilingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwokovu kamili, Bwana Yesu asifiwe, hastahili kuruka hata mwezi mmoja bila kutoa fungu la kumi. Mwokovu kamili. Lakini mwokovu wa msisimuko anaweza keti hata miezi 6 hajatoa tithe. Anaweza keti miezi 3 hajatoa, lakini yeye ni jua mtu yule, Bwana Yesu asifiwe, ni mtu wa kawaida. Maana mtu aliyeokoka usukuma, yani sauti ya Mungu inaongea ndani yake, hawezi. Lakini ukiwa mtu wa kawaida huwezi jua sauti ya mtu, unasikiaga sauti za wanadamu. Sema kuanzia leo. Sema kwa ujasiri, kuanzia leo. Niondolee kusikia sauti za wanadamu. Nataka kusikia sauti yako. Ya tatu, ya kwanza nimesema nini? Maamuzi, hana maamuzi. Ya pili, hawezi kuhatarisha. Ya tatu, haleluya, kulipa gharama. Hayuko tayari kwa kitu chochote kitamgharimu katika Mungu. Kulipa gharama. Hayuko tayari. Haleluya. Hayupo tayari kabisa kulipa gharama ya aina yoyote. Gharama ni nini? Ni kule kujitolea kupita kawaida. Ndio inaitwa gharama. Yaani unalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hawezi kujitolea, ikiwa mkutano wa mama una excuse nyingi, ikiwa ni ibada una excuse nyingi. Wewe unataka kuja ibada ya Jumapili kwa Jumapili tena kwa masaa yako, na tena hata pasta akichelewa unasumbuka sana. Unaanza kuchati, bado unaona pasta leo amechelewa, ngoja kidogo, akichelewa tu, akiongeza dakika 5 tu mimi natoka. Unaandika hizo SMS. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Mambo matatu. Mambo haya matatu. Kuhatarisha. Jamani, simtajie haraka haraka kama wanafunzi wazuri. Number 1, maamuzi. Kulipa gharama. Mambo haya matatu ndiyo yanaitimiza imani. Sasa mtu akiwa na mambo haya matatu anaweza ambiwa huyu ni mtu wa imani, anaishi kwa imani. Maana imani haihitaji maamuzi. Namba 2, imani haihitaji gharama. Namba 3, imani inahitaji nini? Kulipa gharama. Nimesema gharama. Kuhatarisha. Tuko pamoja? Mtu anayeshika haya mambo matatu Imani. Haleluya. Haleluya. Yaani ni mtu wa imani, mtu wa imani kuhatarisha, ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusimamisha mambo yake kwa ajili ya Kristo. Ako tayari kusimamisha mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ako tayari kusimamisha chochote kwa ajili ya Kristo. Yaani anasikia kabisa ndani ya moyo wake ameshikwa mateka na Yesu Kristo. Amekamatwa, hana ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anataka kutoka katika ukawaida. Haleluya. Ukawaida hauwezi leta mabadiliko kwa Mkristo yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaweza kuona kanisa kama hii iko na washirika wengi, lakini ukija ukifika katika huduma, huduma zimelala. Maana hakuna mtu anataka kushikilia huduma yoyote. Haiwezi fanywa kama mtu hawezi kuhatarisha muda wake kujipeana. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Sasa ile tunataka uje uimbe kwaya ndio uko sokoni. Haleluya. Tunapotaka tufanye mazoezi ndio umeenda kusalimia shangazi. Tunapotaka tufanye hivi ndio wewe umeenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani hakuna kitu kinakuchoma choma. Leo nakuombea katika jina la Yesu uanze kuchomeka katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ati Paulo alipoongea wakachomwa mioyo yao, wakachomwa. Napenda hiyo. Maandiko yanasema walipomsikia Stefano akiongea walipiga na yaani walichomwa mioyo yao. Sasa jamani, walichomwa kwa sababu ya maneno ya Stefano ya imani. Naomba uchomwe unaposikia maneno ya imani. Yaani kuchomwa nyingine. Hakuna utakavyopata hatua nyingine kwenye maisha yako ya kiroho kama hautakubali mambo mangapi? Kama hautakubali mambo mangapi? Maamuzi, kuhatarisha na gharama. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tuna watu wengi sana wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhatarisha hawako tayari. Tuko pamoja? Hawako kuhatarisha. Kuhatarisha ni ule unasema, yaani mpaka mtu anayehatarisha mpaka muone Yesu. Usipomwona Yesu huwezi kuhatarisha. Yesu ndo anasababisha kuhatarisha. Tuko pamoja? Sasa hivi nafikiri unauliza hivi, pastor ametuona hatuna Yesu ama nini? Haleluya. Nafundisha kuna kitu ambacho kinakosekana ndani ya Wakristo ambao wanaishi katika wokovu wa kawaida. Kawaida. Utakuja ibada vile unataka, utafanya vile unataka. Ukiamua leo, yani unafanya tu maamuzi. Sasa ile unajisikia hata unasema leo ndio nimeguswa. Hata leo nimeguswa nikiwa kula mtu. Nimeguswa. Yaani kila kitu unaguswaga kwanza mpaka uguswe. Na usipoguswa hugusiki. Haleluya. Naomba Yesu kila siku ukiamka asubuhi akuguse katika jina la Yesu. Kama unangoja kuguswa, guswa sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanaofanya maamuzi, wanaohatarisha, hawafanyi vitu kwa sababu wanaseti. Wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi fanya vitu kwa sababu hata tunafanya seti ziko, lakini kuna wakati inabidi tujifinyilie ili kazi ya Mungu ifanye nini? Hujanielewa. Mbona hiyo haiwezi kuwa na ameni sana? Unajua kuna vitu ukigusa haviwezi kuwa na ameni, lakini ni ameni katika jina la Yesu. Pokea hiyo. Haleluya. Ikiwa ngoja nikwambie, kama leo hata nikuhubiria ujumbe leo tutanunua tai hapa. Tights, sawa? Hii ni kuhatarisha leo, si ndio? Najua sasa ameni itapungua zaidi. Mimi najua maana ni yani pastor ashatuambia kitu leo. Leo ni leo. Haleluya.
Utaona faida ninapokufundisha. Unajua saa nyingine tunakosa baraka maana hatuelewi na tunakaa kikawaida. Unajua hata watu wengine ufanye nini? Wakati kama tunasema tutafanya jambo, ushikwa kabisa na ule msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Na anaahidi kitu lakini hakitekelezi. Unajua kwa nini hakitekelezi? Hapa anakuahidi, anaahidi kwa imani yake yote, lakini anapotoka kwenda nyumbani, akiketi hivi akianza kula, shetani naye anaketi pale. Anamuuliza, na mimi ni kama sikukuelewa. Unajua shetani alimfuata Eva. Eva, ngoja nikuulize. Kani Mungu alisema ati mkule ile mti? Eva akamwambia, sio hivyo shetani. Mungu alisema tukule miti yote lakini ile tusiguse. Anajua mahali atamweka Eva kwenye box. Haleluya. Maana mkikula hii miti mtakuwa Mungu. Mtakuwa na hiyo power kama maana Mungu alikula hiyo mti akawa hivyo. Sasa hivi lazima atumie tekniki amwambie shetani, yaani wewe nyoka hutaki kuwa Mungu, usikule. Haleluya. Alipokula, maandiko yanasema wakavuliwa utawala wao, wakaondolewa Edeni, mahali walikuwa wanaishi, wanakaa na simba, ndovu, wanyama. Yaani walikuwa wakifika, akitaka Adamu akitaka kwenda mahali anapanda ndovu, anapanda simba. Yaani walikuwa marafiki wa wanyama. Maana Mungu, neema Mungu ilikuwa pale. Bustani hakukuwa na kulima, hakukuwa, yani kulikuwa na utajiri. Kulikuwa na baraka nyingi. Haleluya. Lakini walipokosea, maandiko yanasema wakaondolewa katika Edeni, wakatupwa nje. Kwa nini walitupwa? Mungu akasema wakikaa hapa watakula ule mti wa uzima. Wakatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Sasa unapofanya kitu, ukienda nyumbani, shetani anakuuliza, si kama sikukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu nilisikia umesema utatoa 20,000. Na unajua school fees hujatoa. Unajua nyumba unachukua. Hata kwanza kuna ile nguo uliona hujanunua. Anasema, oh, na ni kweli. Okay, wacha nimwamini Mungu wakati mwingine. Hii wacha nianze. Sasa unaenda unaenda, inafika miezi 3, kile kitu inakufa, inaisha ndani yako. Ule mzigo unafanya nini? Unaondoka. Na ule mzigo ukiondoka, shetani anafurahi, maana Mungu hawezi kukubariki mpaka atafute opportunity ya kukubariki. Yaani sababu ya kukubariki. Kupatikane nafasi ya kukubariki. Mungu hawezi bariki mtu kama hakuna sababu ya kumfanya abarikiwe. Na sababu ni ile hatua unachukua. Kama hakuna hatua unachukua, wewe utabaki hivyo. Sema nitabaki hivyo. Tutakuombea sana. Hata ukiona maapostoli tunawalika hapo, watakumwagia chupa nzima ya mafuta, lakini no change. Mwambie mtu hakuna change. Soma nami Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Tuko pamoja? Msomaji wangu Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu. Twende pamoja. Mlango wa 12. Uko pale?
Amen.
Haya, nisome mstari mmoja na sisi tufuatane. Kuna mistari mitatu ya muhimu, lakini pengine ningeanza moja moja alafu ukamilishe hiyo mitatu. Nisome tu mstari mmoja wa 24 kwanza.
Amen. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Sasa neno amini amini nawaambia ni kama ni msisitizo Yesu anapousisitizia. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nini? Nchi ama ardhi.
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa wakati tunapohatarisha ni kama kufa.
Amen.
Unajua kuhatarisha si kitu rahisi. Kuhatarisha ni kifo. Na ndiposa maandiko yanasema chembe ya ngano isipoanguka chini ya udongo ikafa, ikifa Isipokufa itabaki vile vile. Si ndio Biblia inasema hivyo?
Amen.
Itabaki vile vile kwa maana haijakufa.
Amen.
Sasa mpendwa, kuna vitu lazima vikukubali vikufe. Kuna vitu lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipokubali hivyo vitu vife, utabaki vile. Mwaka nenda rudi, mwaka nenda rudi. Na unaweza kaa hapa hata miaka zaidi ya 15 na mwisho ukasema hii kanisa sijawahi kuona kitu kizuri. Si kanisa ina shida, shida ni wewe ulio nayo katika Kristo Yesu. Tuko pamoja?
Amen.
Maana kama unasikiaga mafundisho kama haya ni neno la imani, ni wewe unachanganya imani yako na kumwona Mungu na macho yako yafunguliwe, uanze kuona yule Mungu aliyekuita hapa. Hapa hamkuitwa na Pastor Msangi, ni Yesu aliwaleta. Lazima uanze kuona yule Yesu. Hata fungu yako ya 10 ukitoa, Pastor Msangi anaipokea, lakini anayetia tiki ni Bwana Yesu. Na Bwana Yesu ndo anaona anakubariki. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unabarikiwa na Yesu. Kama macho yako hayana kufunguka kwenye sikio, utabaki pale pale. Chembe ya ngano.
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
bali ikifa inatoa mazao mengi. Ikifa, isipokufa itakaa hivyo. Wapendwa, haijalishi umekaa katika kanisa ya kiroho miaka ngapi, lazima ufike kiwango cha kuhatarisha. Nimekwambia mambo mangapi? Matatu: maamuzi, kuhatarisha na kulipa gharama. Mkristo yoyote aliyeokoka hana vitu hivi vitatu, hawezi pata mabadiliko kwenye maisha yake. Hawezi. Hawezi. Hata watu hawezi kuona hata tunda moja. Hata ukisema Bwana asifiwe, watu watakuangalia, watu wasema, kumbe huwa ameokoka. Maana uokovu wetu si kusema Bwana asifiwe, lakini mtu akikuangalia hata anaweza kukusogelea kwambia umeokoka dada. Wokovu anajulikana. Kwa nini? Maana kuna vitu vya kimungu vimetoka ndani yako, vinawashuhudia. Tuko pamoja? Haleluya. Kama Mkristo anataka mabadiliko kabisa na awe Mkristo anaweza tegemewa kwa nyumba ya Mungu, hata kwa kazi, hata kwa jamii. Mpaka jamii wanakuwa stress, wanasema hebu tumpigie simu atuambie neno, kwa maana wamekiona kitu ndani yako. Nasema amena. Haleluya. Kuna mtu ananipata? 25.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Yeye anayependa nafsi yake hawezi kuhatarisha,
Angamiza.
ataiangamiza.
Amen.
Unajua Biblia inasema katika vitu vyote Mungu alivyoviumba nafsi huwa inaongea uongo. Nafsi humdanganya mtu. Unakumbuka Elia alienda mahali akakutana na mama yule Mshunami, akamwambia mama, simtengezee kuni. Mama akamwambia mimi sina kitu, nimebaki na unga mbuzi moja na chupa mafuta, nikule tukufe, nipike nikule nafsi yangu na mwanangu tu. Sasa nafsi ilikuwa inamuonyesha anakufa. Hata sasa wakati unapeana nafsi, nafsi inaonyesha unafilisika. Sasa ukitoa hii si hata biashara yako itaanguka. Si ndio hata yani shetani anakuwa na kibarua cha kukuhubiria kuliko ile Pastor Msangi anakuhubiriaga kwa urahisi. Haleluya. Kuanzia leo kaondoke katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama hatutapata watu wa kuhatarisha, tunaweza tukakaa hivyo tu. Lakini tukipata watu wa kuhatarisha, mabadiliko yatapatikana katika nyumba ya Mungu na Mungu atafurahia, maana nyumba yake imekuwa nzuri, utukufu wake unaonekana. Lazima Mungu atakosa kuwa na sababu ya kukubariki. Nasema Mungu atapata sababu ya kukubariki. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama
Huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Mnasikia? Sema mimi nataka uzima wa milele. Semeni kwa ujasiri, mimi nataka uzima wa milele. Dunia inaweza kukudanganya ukose uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie sasa. Mungu, nisikize vizuri. Mungu anakubariki. Unanipata? Mungu anakubariki kwa ajili ya kuonesha glory yake. Siku moja Biblia inasema, Yesu akasema, palikuwa na mtu mmoja. Huyu mtu akalima shamba zake, akapata mazao, Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipombariki, na alikuwa amelima msimu uliopita, akajaza ghala zote zikajaa. Alipolima tena, ghala zimejaa na shambani kimejaa chakula. Hey, mtu yule akalala akasema, sasa nitafanya nini? Mimi nafikiria itabidi nizivunje hizi ghala, nijenge zingine kubwa ili mazao yaingie, alafu niseme moyo wangu pumzika sasa, kula, enjoy kwa amani. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akamtazama yule mtu kwa upumbavu alionao. Mungu akamwambia, wewe ungesema mimi nitamtukuza Mungu na hizi baraka, kumbe unataka tu kustarehe. Usiku wa leo ninakuja kuchukua roho yako, nione ulivyovisaza ni akina nani watakula. Na usiku huo Mungu akachukua roho yake. Kwa hivyo alilima mazao, watu wengine wakasherehekea. Mpendwa, acha nikwambie, hata kama umeokoka, ukinunua nguo mpya hebu zivae. Acha kuziwekaga pale hadi unasema hizi mpaka Disemba na Christmas. Kuna watu watazivaa bila. Haleluya. Kuna watu kwanza hii alikuwa alivaa siku moja, alikuwa anapenda sana. Na yeye sasa atavaa tena. Haleluya. Kuna vikombe unaikaga pale katika your limit, kunywa navyo chai. Acha kungojeaga oh ni ya wageni, wageni gani? Wewe ndio mgeni. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu Wakristo wanafanya, yaani unakuta tu anakuambia hiyo nguo achana na nilinunua 6000. Hiyo ni nangojea tu. Tembeaga nayo. Si ya pesa nyingi ya gharama, ni kitu cha gharama bwana. Mimi nitanunuaje gari la V8 alafu nitembee. Hadi naiandaga mpaka siku naenda outing kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza watakana ukija church kama hiyo uvaage ile nguo ile kali. So unakujaga tu na mali, sitaki kuyataja. Zile nguo za Kiswahili ushazijua. Haleluya. Haleluya. Zile nguo ni nzuri. Tuko pamoja? Nataka nikwambie kitu kimoja. Maisha yako inategemea na uokovu wako inategemea yale maamuzi utakayofanya. Kufika mbali hakumtegemei Mungu, kuna kutegemea wewe. Kwenda maili nyingi hakumtegemea, maana Mungu anasema nimeyakabidhi yote, ni wewe uchukue hatua. 16 inasema hiyo ya chini ni 26. Malizia hapo, muda wetu umeisha.
Mtu akinitumikia
Sikia, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, na mimi nilipo,
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo.
na huyo ni mahali nilipo ndipo huyo mtumishi naye atakuwepo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Kama unataka heshima ya mpaka Mungu anakuvuliaga kofia. Nikiangalia Moses navua kofia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moses, unaona hii huduma hii sasa ya kuchukuaga hii. Hiyo ni huduma uifanye kwa bidii, kwa moyo wako wote na uiombee. Maana Mungu hawezi kukubariki mpaka atafute ka channel cha kufanya akubariki. Tuko pamoja? Kama ni meza ile ya kukaa nje, jamani, kaa kwa hiyo meza na hata Wewe, maana baraka ni zako. Anayekubariki si mimi, ni Yesu. Na Yesu akiangalia kazi yake, soma kitabu cha Matendo ya Mitume, hatusome. Soma tu Matendo ya Mitume mlango wa 9 utajionea. Kulikuwa na jamaa anaitwa Saul, anaenda Dameski, anaenda kupiga Wakristo. Maandiko anasema alisikia sauti toka mbinguni, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akauliza, nani wewe Bwana? Mimi Yesu. Alikuwa anaenda kupiga Yesu Dameski. Alikuwa anaenda wapiga Wakristo waliookoka, watu wa Yesu, mpaka Yesu akasimama. Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akawa kipofu pale. Akapelekwa jamaa mmoja anaitwa Anania, ndo alienda akamwombea makolovosha yakaanguka. Sauli sijui akasema hakuna mwanamume mwingine, ni Yesu. Na Sauli tangia siku hiyo hakutaka mchezo na wokovu. Ndio tunamuita Paulo. Tuko pamoja? Hakutaka mchezo. Unapofanya kitendo katika nyumba ya Mungu, haufanyi kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya mchungaji. Yesu anakuona. Na Yesu akikuona na atakubariki. Sema Yesu ananiona. Chochote unachofanya. Kwa hivyo kuanzia leo mpendwa, wacha kufanya vitu ukiangalia watu. Hata nyumba yako wewe unajengaga peke yako. Ukihitaji church njoni munisaidie kuleta mabati na simiti. Unaijenga kuanzia msingi, koroga ya kwanza, ya pili, ya aloni. Ngoja tufike hapo. Nataka tufanye chama. Haleluya. Nitatoa pesa nyingi. Haleluya. Leo nakuchochea imani yako, yaani uanze kuona vile huonaje. Nasema uone vile huonaje. Funguka vile una. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kusema mimi nimetoa sana kwa Mungu sasa mahali nimefika. Mungu pia anatoa kwetu sana. Hata hii uhai ambao umekuja nao asubuhi ni yeye amekupatia, hiyo tayari ametoa. Hiyo power ya kukaa kwa kiti. Unajua kuna mtu hawezi kukaa kwa kiti. Kuna mama aliniambia mimi pastor natamani kuja kanisa lakini sikukaa ndio siwezi. Maana sasa nakuwa na shida kwa kitanda. Hiyo kukaa vile umekaa fresh. Imemjaribu Bwana. Tuko pamoja? Wakati nini tunatafuta vitu vingi na kubarikiwa, tumekosa kujua kwanza magonjwa hauna, tayari huo ni muujiza kwako. Sijui kama unanielewa. Tayari huo ni muujiza. Haleluya. Vile watoto wako wanakaa vizuri, wanashikwa tu na vitu vidogo vidogo tu, mafua na kukohoa na kukohoa vitu vidogo vidogo. Yale makubwa makubwa Mungu amekuepusha nayo. Si hiyo ni muujiza, wataka tufanye nini? Nenda uingie hospitali kama Kenyatta uone watoto wa watu. Mpaka unashinda huyu mama. Ana shida hapa kama ni kama aliandikwa kazi na hiyo hospitali. Lakini anakuambia mimi tu na mtoto unanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vingi tukiangalia kwa mapana na marefu tutamwona Yesu. Mtu akinitumikia, Baba yangu aliye mbinguni atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima nilikwambia mwokovu halisi anajipangaga ibada yake Jumamosi. Yaani anajua saa 2 nataka niwe church. Anajipanga. Na anajua siku ya Sunday ni siku ya Bwana. Hauji kumpimia Bwana, hii ikifika saa 5 lazima niwe nimeenda. Hii ni ya Bwana. Hii ni sadaka, yani toa hiyo offering nzuri ama sacrifice nzuri kwa ajili ya Bwana. Maisha yako itoeni mili yenu kama dhabihu iliyo hai, ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za nani? Za Bwana. Toa muda wako, haleluya, mbele za Bwana, naye Bwana atakuinua. Natamani hii kanisa tuondoke katika kule ukawaida, tuondoke kwenye ukawaida katika jina la Yesu. Najua ameni hamna, sijui kama imegusagusa, lakini nafikiri labda watu wanashughulikiwa na Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Saa ingine mnakosa amen mpaka nataka kuwaogopa. Naona basi nitakuwa naleta wahubiri wengine wengine kina Loni watu waende kuwahubiri. Na basi yake, haleluya. Lakini kwa kweli niko hapa ili ubarikiwe. Niko hapa ili nitangaze baraka juu yako. Niko Hapa ili Mungu abadilishe maisha yako. Kuna faida gani utakapoenda kanisa hakuna changes? Lazima ujue mbinu za kupata mabadiliko.
Amen.
Wacha nikwambie, kila mtu aliye hapa Mungu anatamani sana kumuinua kifedha. Kila mtu aliye hapa. Maana anajua akikuinua kifedha kazi yake itasonga.
Amen.
Hatuwezi kama hatujainuliwa kifedha hatuwezi songa, acha tusidanganyane.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na fedha hazitoki mbinguni. Mwambie mtu. Mwambie fedha hazitoki mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na Mungu hutubariki na fedha. Nisikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Muda ndio hamna, ningekupeleka mahali usome. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watakusanya. Mungu amuongeleshe. Mpelekee kosta hii na hii. Mimi nimekuamurisha. Tuko pamoja?
Amen.
Na ukisikia mtu ameamrishwa na Mungu, ujue kuna kitu yule mtu amekifanya ambacho kinamfanya Mungu aamurishe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Si rahisi rahisi tu. Hata kwa sababu nimekuwa kwa hiyo church miaka mingi, Mungu akanihurumia. Hapana. Lazima kuwe na kitu cha kufanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbegu ya ngano isipoanguka katika ardhi ikafa, inakaa vile vile, bali ikifa huzaa mazao mengi.
Amen.
Lazima ukufe katika Kristo Yesu.
Amen.
Nasema ukufe katika Kristo Yesu.
Amen.
Ili ukainuke na ukazae.
Amen.
Vijana wajitolee, wamama wajitolee, wazee wajitolee, chachi ishikane, jitolee. Tutakwenda mbali.
Amen.
Napomalizia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendelea Jumapili ijayo. Bado hata bado ibada ya pili nitafundisha, lakini ni hiyo hiyo, lakini sehemu nyingine. Kwa hivyo hiyo hiyo tutaendelea nayo Jumapili ijayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado nitafundisha kuhusu somo kuhusu nini?
Kawaida.
Kawaida. Praise team, karibu. Haleluya. Shaka marabasaka. Simama tuombe. Baba, nasema ni asante kwa sababu ya watu wako, maneno wamesikia yameweza kuingia katika mioyo yao. Naomba mabadiliko, naomba upanuzi wa kiroho. Mungu, inua watu wako katika jina la Yesu, naomba nikiamini. Amen.
Haleluya. Haleluya tena.
Toka kwenye ukawaida. Mtu aliye kwenye ukawaida, endelea kusema mtu aliye kwenye ukawaida hawezi kuona mabadiliko wala hawezi kuleta changes katika maisha yake hata katika jamii. Mtu anapokaa kwenye ukawaida hawezi leta mabadiliko. Maana ukawaida ni umeokoka lakini ni sawa na mtu wa dini. Yaani huna uthamani ya wokovu. Hauna ule mzigo, haubebi wokovu. Wokovu sio wokovu unaubeba ama sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukawaida unakufanya unatambulika. Mtu aliye na anapoondoka kwenye ukawaida anatambulika. Akipewa jukumu, jukumu la msumbua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiishi kawaida, yeye anakuwa tu kama mshirika wa kawaida, anaenda kanisani kikawaida, anaamka kwanza afanye zake, alafu za Bwana ndio sasa baadaye sasa. Haleluya. Fanya zako umalize kwanza, umalizane. Alafu tena Yesu wa Bwana ukija kwa atakuonja urudi kwa zako. Na hizi siku zote Mungu amekupatia 6, hata uoni kama umepewa kitu. Utakuta huyo ni mtu asiye na shukurani. Asiye na shukuru kwa yote uliyoyatenda. Yesu nashukuru. Lazima tuwe na nafasi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi unafanya, nikawaweka ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba mkiomba lolote kwa jina langu Baba awapatie. Umeelewa hiyo? Yesu akasema si nyinyi mlio nichagua, ni mimi Yesu niliyowachagua, tena nikawaweka ili mkazae matunda. Na maandiko yanasema mbegu isipoanguka ikafa katika ardhi haiwezi kuzaa, ukaa vile vile. Ili izae lazima ikufe. Kuna vitu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu na kuna maisha. Wacha nikwambie, nisikize vizuri. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu, ukiokoka lazima mabadiliko yawe kwa maisha yako. Na kama umeokoka kuna mabadiliko, kuna matatizo. Huwezi kaa Yesu akakaa ndani yako wewe tu kawaida, haiwezekani. Haiwezekani. Kuokoka ni mabadiliko. Utabadilika, sura itabadilika, uso itabadilika, mwili itabadilika, maana Yesu anakaa ndani yako. Bwana wa utukufu anakaa ndani yako. Sasa ukimtambua Mungu wa utukufu wako ndani yangu, utukufu ile glory itafurika na itajitoa nje. Haleluya. Lakini kama ni mtu wa kawaida, hatambui kama amebeba kitu cha maana. Ni kama unashika 1000 barabara na unapita pale majengo kwa haleluya, kwa wajukuu wa baba. Sio unatafuta mkato mkono wewe. Haleluya. Ama umevaa mkufu wa gold wa dhahabu wa karibu laki nzima, alafu unatembea hivi, mkono utaondoka. Kwa sababu ulibeba cha thamani, lakini huko leo. Na hivyo ndivyo tumembeba Yesu wa thamani, lakini tunaishi maisha hata Yesu haonekani, kwa sababu hatujakubali kufa. Ambia mtu leo lazima ukufe. Sio ukufe, ukufe. Maandiko amesema, nisikize, tumekufa pamoja naye na tukafufuliwa pamoja naye. Si umenipata? Sasa kuna ile kufa katika maisha yale ambayo ni ya kuchoka. Unafufuka kwenye maisha yenye uzima. Unafufuka kwenye maisha ya utawala. Unafufuka kwenye maisha ya utajiri. Unafufuka katika jina. Kama kuna kitu leo tunataka tukizike, magonjwa yaliyo juu yako lazima yakufe katika jina la Yesu. Tunayazika leo katika jina la Yesu. Mateso yaliyo juu yako lazima yakufe leo katika jina la Yesu. Tunazika roho ya mateso juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Alafu uhai ufufuke, furaha ifufuke, neema ifufuke. Kuna vitu lazima vikufe. Ndiposa hata ushuhuda unakosa. Maana unasema Bwana asifiwe. Amen. Basi ule ugonjwa wangu jamani huwa unanikujia mwezi wa 6, kwa hivyo wapendwa hatutakuwa pamoja nanyi maana mwezi wa 6. Shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Ugonjwa huu unampokonya shetani ugonjwa wake. Ambia mtu mgonjwa toka kwa shetani. Alafu maandiko anasema, Mungu anasema Bwana ulituma neno lake ili lipate kuwaponya katika maangamizi yao.
Katika kuangamia kwako Mungu analituma neno. Nasema Mungu analituma neno. Na ndiposa Mungu yuko hapa kukuponya. Sikiza, Mungu yuko hapa kukuponya. Mungu yuko hapa kuponya ndoa yako. Mungu yuko hapa kuponya biashara yako. Mungu yuko hapa kuponya maisha yako. Nilikuwa nje nikasikia dada mmoja anashuhudia, nimekuja hapa na mimi nashangaza sana. Watu wakija tu wale wageni ndio wanapokea. Maana wanafungua imani ile. Na wale walizoea pastor msema naye. Wananiangalia hivi tu. Haleluya. Mtu wa kigeni akija anaona hapana, huyu sio pastor wa kawaida. Anachukua. Leo chukua katika jina la Yesu. Chukua katika jina la Yesu. Ondoa mazoea. Haleluya. Utaanza kubarikiwa wakati utaondoa kumzoea pastor. Uanze kuona mtu wa Mungu. Uanze kuona ako na Mungu na kile anaongea kinafunguka. Haleluya. Ondoka kwenye ukawaida. Sasa si kwa mtu, ondoka kwenye ukawaida. Mwambie kabisa ukawaida uondoke. Katika maisha ya kiroho hata ya kiasili, mtu akiwa katika hali ya kawaida hawezi change. Maisha ya kiroho hata ya kiasili huwezi pata mabadiliko kiroho, maana wewe siku zote huna maombi, kazi yako kwenda kutafuta waombaji, maana wewe huna maombi. Sasa utaomba nini? Asubuhi mpaka jioni. Asante Bwana, nalala usingizi. Wewe unakujaga kuomba wakati umelogwa na shetani. Ni katika jina la katika hata majirani wanasema ala kumbe ameokoka. Leo watu ruhusu. Haleluya. Mwambie mtu kuturuhusu. Kuturuhusu nini Nelson? Kushtuliwa. Umeshtuliwa sasa ndio unaambia katika jina la Yesu, katika jina. Bwana asifiwe. Nilikuwa natangazaga kesha watu hawaji. Basi nikaona sasa kesha tuachiwa mimi na bibi yangu tu na mchungaji na basi tufunga, dada mmoja akaanza kunyonga usiku alala. Akaja kaomba na siku hizi pastor utangaza kesha. Kamuuliza kesha na nini tangaza kesha? Kamuuliza wakati kuna shida. Wakati nalala. Nikajua hii kesha ni kwa sababu ulala. Ungelala ungesema itangazo. Haleluya. Wacha nikwambie, usimpende Mungu kwa sababu ya shida, akutoe kwenye shida. Mpende Mungu maana yeye ni Mungu. Hujanielewa. Usimpende Mungu kwa sababu ya mashida yako. Kwa hivyo umekuja kwa Mungu aondoe mashida. Akishamalizana na wewe basi na wewe umemalizana. Tunampenda Mungu wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa kula, wakati hakuna, wakati wa kiangazi, wakati wa baridi. Anabaki Mungu. Wacha Mungu abaki Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Ndiposa Paulo Filipi anakuambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Mtu ambaye anamshukuru Mungu kwa kila jambo ni mtu anamjua Mungu wake. Hata kipindi kije kigumu anajua hili ni pito linalopita. Kuna kitu Mungu ameniwekea mbele. Lakini kama mwambie Mungu pito, jaribu likija, unaanza kukasirikia watu. Unaona kama wao ndio wamekusababishia haya majaribu. Unafungua macho, unatafuta visababu vingi. Haleluya. Leo komaa katika jina la Yesu. Komaa katika jina. Mtu anayeshika kwa kawaida hawezi. Haleluya. Hawezi tegemewa popote. Kuishi kwa kawaida huwezi tegemewa. Kanisani hutegemewi. Haleluya. Hakuna huduma unaweza, maana wewe ni mtu wa kawaida. Na ukipewa huduma walalamika kwanza, pastor bana. Wafikiri unalalamika tu kwa sababu yes. Time hana. Sasa wewe waniweka hapa na mimi na biashara zangu na shughuli zangu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Na huwezi jitolea kwa Mungu kama hujamuona Mungu kwenye maisha yako. Ukimwona Mungu kwenye maisha yako, ukimwona, huwezi ambiwa na mtu fanya hii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi ambiwa Saturday watu osha kanisa. Hiyo itakuwa kwenye maindi yako. Huwezi ambiwa kuna uinjilisti mjini. Eh? Hauwezi ambiwa vyombo viko hapa, nendeni mhubiri, na bado mnangoja mna sita sita. Haleluya. Sema Bwana asante. Nizungumzie Bwana. Sema Bwana nizungumzie. Kuchukua hatua, haleluya, lazima uweze kujitambua wewe ni nani. Mtu anayechukua hatua kwanza lazima ajitambue. Uwezi ukijitambua utaanza kuchukua hatua kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ukiwa ni dada, msichana, kama hajajitambua atakuwa anavaa tu kimarondo marondo, na ukivaa kimarondo marondo hakuna mtu atakuona. Haleluya. Ama unataka uonekane kiroho? Utaonekana kivyote, kiroho na kimwili. Kwa hivyo lazima kaa ndani uanze kujiweka smart. Haleluya. Ukae mpaka watu wajue huyu ni binti. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mama akae kama mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa binti, wachana na zile nilisema sasa hivi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Zile za mama. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana zile zitakuzeesha mapema, watu wakifikira ni mama Kenani, kumbe ni binti. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madera waachie akina mama. Sawa. Hayo ni yao. Sasa ukivaa dera liko hivi hata utaonekana sadaka. Unajichoma. Mabinti, binti yangu kama bega ya dera, nani atamuona sasa? Dera lenyewe litammeza. Haleluya. Sasa watu hata wakashindwa kupambanua. Wacha. Asifiwe Yesu. Tuachie mama zetu nguo zao. Bwana Yesu asifiwe. Vaa nguo inakukaa. Inakukaa kwa style. Mpaka roho ananena haraka haraka. Watu wanatafuta network. Pastor, network haipatikani. Kumbe ulikuwa wa kawaida. Mtu asipojitambua kuna kuchukua nini? Hatua. Haleluya. Mtu asipojitambua, mtu wa kawaida hawezi kuleta mabadiliko yoyote. Mabadiliko lazima yabebe, haleluya, yabebe nini? Maamuzi. Tuko pia, lazima mabadiliko yabebe nini? Maamuzi. Ndio nilisema mambo matatu. Jambo la kwanza, mabadiliko lazima yabebe vitu vinne. Kitu cha kwanza, maamuzi. Kitu cha pili, kuhatarisha. Kitu cha tatu, kulipa gharama. Hivi vyote vitatu vinaunganisha, viko kwenye nyumba moja inayoitwa nyumba ya imani. Huwezi kuhatarisha kama imani haiko. Huwezi kufanya maamuzi kama hakuna imani. Huwezi kufanya nini? Kuhatarisha, kulipa gharama, kufanya maamuzi. Vitu hivi lazima vinasukumwa na imani. Imani ndio inakufanya uchukue nini? Hatua. Kama hauchukui hatua, utabaki vile. Yesu akatuambia asubuhi, mbegu ikianguka isipoingia kwenye udongo ikafa, itabaki vile. Haijalishi. Kuna mtu anaweza ingia kwenye wokovu na baada ya miezi 6 ukashangaa sana amepenya. Ni kwa sababu hiyo ni mbegu ilikubali, yani kuingia ikakufa haraka. Lakini ile ambayo bado inastahili, hata pigwa na jua sema bado niko hebu sifai. Ngoja sana.
Haleluya. Kitabu cha Wafilipi kina maneno mazuri sana. Haleluya. Ndiposa Paulo anasema maneno ambayo ninawaambia si ya kuniudhi mimi, bali kwa ajili ya faida yenu. Na Paulo alikuwa ameshangaa alipofika Wafilipi, alikuta hawa watu wa Filipi, Mungu alisema Paulo wana ahadi kubwa za Mungu, lakini maisha walikuwa naishi ni maisha ambayo hayawezi leta mabadiliko. Hawa Wafilipi walikuwa wanaishi kwa kuyapokea mapokezi. Mapokezi, Bwana Yesu asifiwe. Mapokezi ni ile desturi ambayo uliikuta kwenu, desturi ya kuabudu. Kwa hivyo unaingia tu kwenye kuabudu, unaenda kwa ile desturi, lakini we mwenyewe hauna kitu cha ambacho kinakusukuma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Miaka ile sisi tulipokuja tukazaliwa tukiokoka, tulikuta wazazi wetu wako kwa Katoliki na tukawa tunaona hii ndio dini ya kwanza duniani, hakuna dini nyingine, hizi zote ni dini takataka. Haleluya. Na tukaamini visanamu tulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na rozari, kala hizo rozari, kuomba mpaka Maria mwenyewe ataliwaambia, atakalowaambia lolote fanyeni. Lakini sisi tulisahau, tuliendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Yesu alikuja akaingia katika maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe, haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hapa huu ni utaratibu wetu, kwa nini unatetea dini nyingine? Lakini kwa sababu Yesu ni wa mabadiliko, alianza kubadilisha, tukaona kuna kitu kisicho cha kawaida. Huyu si dini sasa, kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kukiona kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wameokoka lakini bado wanaishi kwenye mapokeo, hawajatoka, hawajajua Mungu anataka kufanya nini kwao, hawajajijua. Sasa Mungu Yesu amekuja akawaita kwenye wito, kuna makusudi ya Mungu ndani ya maisha yao. Paulo alipowaona watu hao wa Filipi akawaangalia akasema, jamani, kama ni kuna vitu vya kujisifu, mimi naweza kujisifu. Tuko pamoja? Mstari wa 3, soma dada. 3.
Amen.
Soma chochote.
Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
Wala hatuutumainii mwili. Sema kuanzia leo sitautumainia mwili. Kwa ujasiri kidogo. Haya, lakini walakini
Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili.
mimi ningeweza kutumainia mwili.
Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Mimi zaidi. Endelea.
Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila Benyamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
Wa kabila. Mimi ni Farisayo. Yaani Paulo alikuwa juu. Endelea. 6.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Yaani Paulo anataka kuonesha hawa watu wokovu si dini, wokovu ni wito, na kuna kitu Mungu amefanya ndani yao, lakini watu wale wamekaa kikawaida. Nataka nikwambie hakuna mabadiliko ndani ya mtu aliyeokoka kama hatakubali kuzama. Kuzama kumebeba mambo matatu: kuhatarisha, maamuzi na kulipa gharama. Kama hivi vitu haviko ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, hakuna uokovu unaweza kuleta mabadiliko. Hivi vitu ndivyo vinaleta mabadiliko. Ukisikia mtu ni muombaji, lazima vitu hivi viwe ndani yake. Ukisikia mtu anasukuma hakosi ibada, lazima vitu hivi viwe ndani yake. Ukisikia mtu kuna kitu kinafanyika, lazima vitu hivi viwe ndani yake. Huwezi kaa ukakumbuka, haya tuko na mazoezi, kama hujakubali vitu hivi.
Anafanya maamuzi wakati anataka, maana hakuna kiboko. Wacha nikwambie, hatusimamii na kiboko, lakini tunafanya kila kitu kwa hofu ya Mungu. Sema hofu ya Mungu. Ukijua hofu ya Mungu katika maisha yako, hakuna mtu wa kukusukuma, wajisukuma mwenyewe. Haleluya. Sasa Paulo akaona hawa Wafilipi wako na kitu lakini hakipatikani kama hakuna kupata hasara, hakuna kulipa gharama, hawajakubali kuhatarisha watu hao. Kwa hivyo hakuna kitu kinaweza zaliwa ndani yao. Lazima kuwe kuna sababu, kuna nafasi ya kuhatarisha. Mpaka kuhatarisha kunamuonesha Mungu uko na imani na yeye. Usipohatarisha Mungu haioni imani. Mungu haoni imani. Kuhatarisha kunamgusa Mungu, anaona imani. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme mlango wa 4 kuanzia 7 inasema ni Wafalme wa pili pale, usisome, utaenda jisomee nyumbani. Maandiko yanasema palikuwa na wenye ukoma wangapi? Wanne. Wale wenye ukoma walikaa mahali na Mungu alikaa na waangalia. Vile Mungu anakaanga mahali anakuangalia. Wale wenye ukoma wakakaa. Wakasemezana, brother, hapa ni kugumu. Tukisema tunaingia pale kwa jeshi watatu. Lakini ndugu, kuna kitu ni cha lazima, hata tukikaa hapa tutakufa. Haleluya. Lakini tufanyeni maamuzi. Tukienda tukifa, pote ya poto. Sasa wanafanya maamuzi ya kiimani. Washakubaliana chochote watakachokutana nacho kwisha, lakini hatuwezi endelea kukaa hapa. Mungu alipokaa mbinguni akaona wale jamaa wanne waliodharauliwa, waliokuwa hawana thamani, maana walidharauliwa. Watu wenye ukoma walikuwa wanawekwa nje ya lango, hawaruhusiwi ndani, wangojee kule chakula kimwagwe. Na kukuwa basi na wakati wa chakula kulikuwa na matatizo ya njaa. Njaa ilikuwa kali. Kwa hivyo hakuna watu wa kila ugali mpaka hata zile misemise zote za kusogoswa na ugali kwa sahani. Sahani utakuta imeoshwa. Hakuna makombo tena. Lakini wakasema lazima tujitetee. Jana tumelala njaa, leo tumeshinda njaa, hatuwezi. Twende. Nisikize. Ukisoma mstari wa 7 unasema Mungu, hebu nisomee mstari wa 7 wa Wafalme wa Pili. Mlango. Acha tusome tutupite, maana ni ya muhimu sana. Tuko pamoja? Wafalme wa Pili. Lakini pale katika Wafilipi tusiondoke. Tuko hapo? Wafalme wa Pili 7, mlango wa 7 kuanzia hata kwa ajili ya muda wetu acha tuanzie 6. Kwa maana Bwana dada, umechukua muda.
Wafalme wa Pili 7.
Wacha nisome Wafalme wa Pili 7 kuanzia
Kwa maana Bwana alikuwa.
ama anzia 5. Wakaondoka.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Kumbe kwa nini hapana mtu?
Kwa
Basi endelea.
maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Basi
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Bwana asifiwe. Hiyo tosha. Tuko pamoja? Maamuzi, sema maamuzi. Hawa watu kilichowafanya waingie katika nafasi hiyo ni maamuzi. Wakasema tukikaa hapa jamani tutakufa, tukienda kuna shida. Lakini mwisho wakasema liwalo na wakati mtu anasema liwalo na liwe, hiyo ndio imani. Nasema hiyo ndio imani. Wakati unasema Inaitwa nini? Imani. Sasa Mungu anaona imani. Tuko pamoja? Mungu anaona nini? Imani. Imani si kusema tu mimi niko na imani. Imani ni hatua unazochukua. Watu walipata. Nasema imani si kusema tu mimi niko na imani. Imani ni hatua, zile hatua. Yaani unasema mimi nachukua hatua hii, mimi nimebaki na cha mwisho, wacha nikitoe hichi cha mwisho. Hiyo ndio hatua, ndio imani sasa. Hiyo ndio inaitwa imani. Haleluya. Ndio maana yule mama Mshunami ni mama wa imani. Alipomwona Elia akamwambia, naokota kuni ngapi? Mbili. Nipikie nafsi yangu mimi na mwanangu tule tu. Lakini Elia akamwambia, leta kwa Mungu kwanza. Nipikie mimi. Nipikie mimi kwanza. Hivi niende kwa nyumba ya mjane ambaye alifiliwa na bwanake na mtoto wake, alafu nimwambie mimi Pastor Msangi nipikie mimi, si mtaongea kijiji kizima. Yule pastor hata hana huruma mtu wa Mungu jamani. Akaenda kwa watu, ilikuwa imebakia mwisho, tumesikia yule mtoto amelazwa moja. Haleluya. Haleluya. Lakini yule maandiko anasema yule mama akasema hivi, kama Bwana Mungu wako aishivyo, mtumishi wa Mungu, wacha nitii. Ile kutii ni imani. Na maandiko anasema Elia alipokula na akanywa na akashiba, akamwambia hilo pipa halitapungua wala hiyo chupa haitapungua. Na maandiko anasema wakala siku zote, kwa maana Mungu ameona imani. Nimekuambia Mungu hawezi kukubariki mpaka apate sababu ya kukubariki. Na Mungu hutengeza opportunity kama hizi. Mungu lazima aje aseme sasa inuka hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akikufungua njia unabarikiwa. Unabarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unabarikiwa. Wale jamaa wakasema liwalo na liwe, hapa hatutakaa, wacha twende tuku. Mungu anapendaga mtu ambaye anasema liwalo na liwe. Sasa tumuone Mungu. Sita inasema nini mstari wa 6? Sikia hiyo 6. Analeta chakula. Tuko pale, okay, tunarudi. Oh.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo.
Maana alikuwa amewa Bwana, sema Bwana.
Bwana.
Sema Bwana Mungu aliwasikizisha Washami, aliwasikizisha maadui wale ambao walikuwa kinyume chao, ya kwamba sasa kile kinakuja ni kimbungambunga cha kuwamaliza nyote.
Amen.
Fanya vitu mpaka maadui wako washughulikiwe na Bwana. Kuna maadui, mimi nataka nikwambie, Mungu anaweza washughulikie ile mbaya sana. Halo? Watu ambao kama unakaa nje na una biashara, usiingie ndani usikie neno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kushuka. Bwana asifiwe. Sasa Paulo, kuna mambo Paulo alipofika katika Wafilipi akaona vaenda sivyo. Paulo akamwambia no. Kuna kitu mnakosa. Na kama kuna kitu mnajivunia, kama ni mambo ya sheria, mimi ni mwanasheria tena ni Farisayo. Kama ni msomi, mimi ni msomi zaidi. Kama ni ukisema nyinyi ni Waisraeli, mimi ni Mwisraeli, mimi ni Mwibrania wa Waibrania, yani mimi ni top.
Amen.
Kwa hivyo msije mkawa mnajisifu kwa sababu ya kitu fulani. Ona zaidi ya kile Mungu anataka fanya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ulikuwa ni mstari gani umesoma naye? Ulikuwa ni watano hiyo wa Filipi.
Wa sita.
Ulikuwa watano ndio usome ndio uende wa sita, si ndio?
Nilikuwa nimesoma wa sita naenda wa saba.
Haya. Wa Filipi.
Ndio.
Aha, haya. Turudi pale kwa Filipi sasa. Kanisa lote. Ulikuwa unasoma na kazana sana, ulikuwa mstari wa 5. Ehe.
Amen. Nalitahiriwa siku ya 8.
Nalitahiriwa siku ya 8.
Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwibrania wa Waebrania.
Ehe. Ehe. Mwibrania wa Waibrania.
Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
Mimi ni Mfarisayo. Endelea.
Kwa Kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Haleluya.
Amen.
Unasikia? Kama ni kuishi maisha ambayo alikuwa anaona ni haki, alikuwa nayo. Lakini hakuna haki kwa mtu yoyote ambaye atafanya vitu kwa bidii zake kama hajajiunganisha na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo ametubebea haki yetu yote. Ndiposa maandiko anasema hatukuwa taifa wala hatukupata kuwa wana wa Mungu, ila tumeipata hiyo kupitia Yesu Kristo. Unahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu. Bila Yesu hauna haki. Hata kama unaendaga children home na kupeana chakula na msaada na mavazi, kama una Yesu hiyo ni bure. Maana Yesu ndio haki. Maana si matendo yetu yatatuingiza, bali matendo yetu yanafanya kazi kupitia sasa tukiwa ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo kuna vitu ukifanya unagusa moyo wa Mungu. Yesu akasema, nimemtuma mwanangu, kila atakayemwamini hata atayarika, atapata uzima wa milele. Baraka yako ni ndani ya Yesu Kristo, na kama umempokea Yesu, hebu jichaji kwenye matendo sasa. Haleluya. Kama umempokea Yesu, jichaji kwenye nini? Matendo. Tuko pamoja? Mwite gani nini? Nakujua nimeokoka matendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, soma sasa.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Lakini kuna mambo yalikuwa hivyo, nawaelezea kanisa la Wafilipi, eh? Lakini kuna mambo yalikuwa faida kwangu, eh?
nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani?
Kristo.
Kanisa, kwa ajili ya nani? Hebu turejelee tena, eh?
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Aha. Kwa ajili ya Kristo. Yaani nimekubali kupata hasara. Nimekwambia usipokubali kugharamika, usipokubali kufanya maamuzi. Ya tatu ni nini? Usipokubali kulipa gharama. Hiyo nimesema kulipa gharama, maamuzi na kuhatarisha. Kuhatarisha ni ile kitu inakufaidi, lakini kwa ajili ya Kristo unaweza kufanya ya Mungu kwanza. Haleluya. Na ujui nini katotokea, lakini baada ya kutenda Mungu akakushangaza. Wakati mwingine tunakosa kuhatarisha, maana macho yetu tumeondoka msalaba wa Yesu Kristo, tunaangalia zile kazi zetu, tunaangalia zile faida tunapata, tunaangalia ile maisha. Haleluya. Ni vizuri kuyaangalia maisha, lakini jua ya kwamba ya Kaisari mpatie Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Tuko pamoja? Sema Bwana asante. Unajua maombi ya Bwana Yesu katika Yohana Mtakatifu mlango wa 17. Yesu akasema, Baba, kuanzia 4, ukisoma hiyo utafurahi sana. Yesu akamwambia, Baba, siwaombe uwatoe ulimwenguni, bali wakinge hapo ulimwenguni na yule mwovu. Na Baba, maneno yako ulionipa mimi nimeyafanya, na sasa nimewadhihirishia na nimewapatia. Nao waende wakafanye kama vile, nami nitakuwa nao hata mwisho wa dahari. Tena Baba, naombea wawe na umoja, waweze kusonga mbele kama vile mimi na wewe tulivyo na umoja. Maombi ya Bwana Yesu. Alafu akasema tena kwa maombi hayo hayo, siwaombei hawa, hata wale watakaokuja kuamini baadaye kwa neno la hawa pia tayari nishawaombea. Kwa hivyo kuna ombi Yesu alilifanya, ombi la kudumu juu ya maisha yako. Hata amen hakuna. Asante. Semeni amen. Najua leo msisimko si mzuri, lakini tuvumiliane kidogo. Haleluya. Kuna dawa zingine huwa ni kali lakini zinasaidia. Haleluya. 3. Hebu twende kwa ajili ya muda. 8.
Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, uzuri usio na kiasi, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
Na yes. Kwa ajili ya nini? Dada soma, yani kwa ujasiri. Kwa ajili ya nini? Kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
ambaye kwa ajili yake
ambaye kwa ajili yake huyo Bwana Yesu
Nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Nipate Kristo.
Ili nipate Kristo. Kuna mambo Paulo alikubali kupata hasara, si kupata hasara kwa ajili ya uzuri aliyouona ndani ya Bwana Yesu. Akakubali muda wake akaweka kanisani, maana kanisani kuna uzuri. Daudi akasema, waliniambia twende nyumbani mwa Baba, maana nyumbani mwa Baba. Daudi akasema katika, basi jambo moja nimelitaka kwa Bwana, na ndilo nitakalo litafuta kwa Bwana, nikae nyumbani mwake, niutazame uzuri wa Bwana. Haleluya! Kupoishwa ni Bwana.
Kutengenezwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu hapa umekuja kupoishwa.
Kutengenezwa.
Mwambie
Hapa umekuja kutengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama magari yalikuwa mabovu mabovu, sasa kwa Yesu, sasa Yesu anatengeza anarudi katika hali yake ya glory.
Amen.
Tuko pamoja? Magari yalikuwa mabovu mabovu. Kwa tumekunywa mbadala, tumegongwa gongwa. Haleluya. Hata ni neema tu ya Bwana kutuongezea meno mengine. Yalikuwa yashabomoka. Na si ya dhahabu, yale yale tu Bwana aliumba tu akamwacha nikurejeshe meno lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo akasema, soma 8.
Amen. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo.
Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara. Kitu kimoja, huwezi kukubali kupata hasara kama hujawahi kuona uzuri ndani ya Mungu.
Amen.
Kama hujawahi kuona uzuri, huwezi. Huwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi. Huwezi kuachilia kama hujaona kitu Mungu amekutendea. Mpaka unasikia kweli, mimi nasikia nimesamehewa. Nasikia furaha tangu niokoke, nasikia amani. Nasikia kuna kitu nitafanyia Mungu. Yaani nasikia Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna amani ya kweli. Na unaweza kuwa katika kanisa kama hili lakini huna amani. Lakini amani ya kweli iko kwa Yesu. Acha nikwambie, utaitafuta duniani hutaipata. Haleluya. Watu wanakaga kwa ile viti vinasema sina tabu, lakini wana tabu kibao kwenye akaunti pale. Fungua tatu baridi na moja. Lakini akirudi nyumbani bado shida zinamkodolea macho. Lakini baada ya kuingia kwa Yesu, shida zote zinasafishwa na damu ya Yesu Kristo. Sema Yesu amenisafisha. Leo ukiamini, mateso yako yanaondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamama mko hapa, nisikize. Wewe ikawa wewe umeokoka, mzee wako hajaokoka, lakini ukifanya vizuri kwa Mungu, hata mzee wako ataanza kubarikiwa kwa sababu wewe umebeba agano la Mungu katika maisha yako. Na ukiingia ndani ya nyumba umeingia na lile agano. Hata kama kuna maroho ya mtesa, wewe agano lililolibeba yatasambaratisha yale maroho. Lakini kama hujabeba agano, mzee hajaokoka ni wanyongwa na wewe wanyongwa. Sasa wewe ndio Yesu, si uniombea hata mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi yako tu kusema nimeona mtu apita hapa dadi, umemwona? Mimi sijamwona apita hapa tu. Na huko kanisa unaenda kwenye kichwa cha Pastor Msai. Anasikia hata matimuni hutolewa pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo Mungu akutendee muujiza katika jina la Yesu. Tuendelee.
Amen. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye,
Tena nionekane katika yeye,
nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa amani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu Kwa imani.
nisiwe na haki yangu mwenyewe Haleluya.
Amen. Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Hii kanisa ya Wafilipi, Paulo anawaambia watu hao, kama hamtakubali kutoa miili yenu kama dhabihu, hakuna mabadiliko. Iko mambo nimekubali mimi kupata hasara kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Bwana Yesu. Uzuri. Tolea. Ni ngumu kusema mimi leo nitakuwa sikosi ibada kiovyo ovyo. Wacha jambo mpaka hata mbingu inaelewa, mpaka Mungu anaelewa hii, huyu ana haki. Lakini sio ati hivi tu. Bwana asifiwe. Leo naomba uondoke kwenye ukawaida katika jina la Yesu. Nasema roho ya ukawaida iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Mungu afanye jambo maishani mwako. Jehova afanye jambo maishani mwako. Nasema Mungu afanye jambo maishani mwako. Vita vyote vikaondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanataka kuondoka kwenye ukawaida leo? Sema Bwana Yesu, nikiwa umeinua mkono wako. Bwana Yesu, kuanzia leo uliniita na kuna wito umetia ndani yangu, na siku ya leo nisaidie, ufungue macho yangu ya kiroho, ya kimwili, fahamu zangu, niweze kuona yale mambo ambayo umeniitia. Pigie Yesu makofi. Wakorintho nasema yako mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, mambo ambayo jicho halijaona wala sikio, mambo yaliyofichwa. Mungu anasema mimi ni Mungu, nitayafunua yaliyofichwa, nitawapatia. Anasema niite nami nitakuitika, nitakuonesha mambo makubwa magumu. Kuna vitu ukioneshwa leo leo, hata unaweza kuhama kwako huo ukiishi kwa church. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwe na sababu yoyote. Ambia mtu ondoa sababu. Pale mteme ya isipoanguka ikafa, mtu akijipenda asipojipenda. Haleluya. Asiyekubali kutoa uhai wake kwa ajili yako ataupoteza. Haleluya. Pale Sofia tukianza kanisa tulikuwa na mama mmoja, alikuwa na watoto wake wawili wadogo. Hata sasa wamama wenye watoto hawezi jitetea. Haleluya. Yule mama tulikuwa na kesha zile za kila Friday. Ikifika saa 1, yeye anakuja saa 1, hakuji saa 3. Yuaja na godoro lake na neti. Anawaingiza watoto wake kwa godoro na neti, anaweka, anawafinikia neti, afu ameanza prayer. Anabeba nyumba yake yote, watoto wawili. Anaweka pale. Anaomba. Unasema, hapa pastor kweli tumekutumikia ni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa anaishi kimiujiza. Miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo na bwana alikuwa peke yake na watoto wawili wadogo. Anakuja anaweka pale. Watu wamwambia sasa usije kesho kana sasa hapana, mimi na Yesu, mimi kile nimeona mchungaji mtu hawezi niambia. Ni kweli mpaka uone. Sasa usipoona utakuwa unasukuma sukuma. Hata wewe kama unaona utakuwa mwambie uko na mtoto sio unakuja. Haya sasa pastor alikuwa anafikiria Mungu ataniona lini namna hiyo. Haleluya. Lakini yeye alikataa. Anasema yeye Mungu amenitendea. Unajua alitendewa nini? Yule mama nyanya yake alikuwa mganga. Alafu alipozaliwa akarithishwa uganga na akavalishwa nguo za kiuganga. Alipookoka akaambiwa hii vitu vya uganga watu, akaenda akachorwa, yaani yale mapepo yamsumbua. Akaja pale kanisani. Nilikuwa namuombea, anapita katikati ya watu. Ukimshika hivi amepita. Yaani anapita na yule mfupi mdogo. Anapita pita ndani ya watu kama nyoka, anaenda kule church yote. Church inasambaratika yote. Na akasimama akashinda vita.
Sema mimi pastor, mimi nitakuwa mwimbaji. Yeye ndio wa kwanza, kila mazoezi yuko hapo. Nelson anamjua na mimi sio naongea. Kafupi lakini kanacheza, na kikianza kucheza kanacheza mpaka kanakuwa kadogo. Na anakuwa serious, mwimbieni Bwana. Hapa kuna mchezo, imbia Bwana. Nimemwona huyo Bwana. Haleluya! Leo muone Yesu katika jina la Yesu. Ukimwona Yesu utafanya vitu kupita kawaida. Haleluya. Hakuwa na mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anachezea Mungu. Mama hakuwa na kazi ya kufanya. Lakini yule mama, wacha nikwambie hivi, mtoto wake alimaliza form 4 na mpaka leo hana kazi. Yaani mtu anaguswa tu, acha huyu mtoto tutakusomesha. Wacha hii, wacha huyu nitakulipia nyumba. Yaani yule mama hata akija na neno baba mimi ushuhuda, hata nikikushuhudia hata utaamini. Naambia nishuhudie. Ananishuhudia akifika church kila Sunday ana ushuhuda. Mpaka watu wanakaa wanamwangalia. Haleluya. Sisi wenyewe tunafanya kazi na tuna struggle na wewe huna na unapenya. Mungu ndio anapenyesha. Ambia mtu Mungu ndio anapenyesha. Kufaulu kwako si vile ati uko nayo. Mungu akiachilia neema utapenya. Kwa kazi utapenya, kwa biashara utapenya, kwa maisha utapenya. Mungu ndio anapenyesha. Utajiri na heshima zatoka kwa Bwana. Utajiri na heshima zatoka kwa Bwana. Fedha na dhahabu zatoka kwa Bwana. Uzima na amani yatoka kwa Bwana. Kuponywa na uzima yatoka kwa Bwana. Haleluya. Tumikia Mungu mpaka shetani ashangae. Halo? Tumikia Mungu mpaka shetani ashangae. Bwana Yesu asifiwe. Tumikia Mungu. Kuna watu hapa wako hapa wengi, nyinyi Roho Mtakatifu na wako na vipawa, lakini vilichukuliwa. Yaani walikuwa na vipawa vikae. Sasa wako tu na ile ile msisimuko wa zamani tu, lakini hakuna kitu tena. Si leo urejeshewe katika jina la Yesu. Hii watu wako hapa vipawa ni mingi. Wewe sema ati wewe kipawa yako ilizuiliwa, ilizuiliwa na nani? Amka, kipawa yako ifanyishe kazi. Na kama una kipawa ya uponyaji, tembea kwa wagonjwa, waombee. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kipawa ya uinjilisti, nilikwambia mimi nilikuwa nafikiri hata Saturday hii na Sunday watu wanatoka nje. Haleluya. Maana vyombo viko, wangoja nini? Tuko tayari. House to house iko. Ingia. Shikaneni watu wawili watatu. Usiende kufanya huduma ya nyumba kwa nyumba peke yako. Tuko pamoja? Usiende kufanya huduma ya nyumba kwa nyumba peke yako. Nenda watu wawili watatu. Sawa? Sawa. Nilikuwa nafundisha hivi. Dada mmoja ananiambia, "Pastor, sasa mimi hakuna watu wa kanisani na mimi nasikia nasukumwa. Nitakuwa naenda, nikamwambia usiende peke yako. Mbwa mwitu wako huko nje. Akakosa kusikia, akaenda peke yake. Kwenda akaingia nyumba ya jamaa mmoja, akamwambia, hebu kwanza wewe Yesu anatamani, hebu keti hapo nihubirie. Ngoja nikuletee juisi, umekauka sana. Ngoja juisi. Kunywa juisi akalala. Akiamka, Bwana Yesu asifiwe. Akaja kwangu. Kuja hakuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiomba Mungu ananiambia ako na mimba. Naambia hapana, huyu msichana hawezi kuwa na mimba. Huyu hawezi. Naambia ako na mimba. Nikamwita. Nikamwambia, mtoto, mimi sina mimba. Nikamwambia haya, patieni miezi 3. Miezi ya pili akaja kwamba Pastor, nashukuru Mungu. Ni kweli ulivyoniambia. Kamuuliza ilikuwa no, kweli pastor, vile unafundishaga wewe unafundisha ukweli, lakini nikajidai kizabizabina. Nikajipeleka ulilowekwa nani? Kwa Asumani, sijui kwa na kweli sasa aliolewa na huyo jamaa huyo, sijui ni Asumani.
Yaani mtoto wa mtoto kama mtoto wetu wa mwisho. Ako na watoto ngapi? Saba. Maana kule wanakula kazi. Wewe wacha mchezo bwana. Sasa hivi tunavyoongea. Yaani alikuwa anazalishwa, sijui kama anazalishwa baada ya mwaka mtoto saba. Na kule wanaishi, nilienda kule watu hawakagi na nguo. Huko Marafa huko watu hawakagi na nguo. Unakuta tu watu kwa pori, ukiingia watu wote wanajificha kwenye mikati mpaka wakupime labda waone huyu si mchungaji, unaona mmoja mmoja anatoka. Kitoka unafikiria ni magorila wao wametoka. Sasa binti yangu ndo alifikishwa hapa. Asifiwe Yesu. Kiambiwa nyumba kwa nyumba, nendeni wawili ama watatu. Wacha kujifunga peke yako. Tuko pamoja. Sasa kama umejaa roho sana, endelea. Haya, simama kwa miguu tuombe. Sema tu, Bwana Yesu, naomba unisaidie kupitia neno lako. Siku ya leo nimesikia maneno yako, niondoe kwenye hali ya ukawaida. Nakataa ukawaida katika maisha yangu, maana Bwana Yesu, kuna jambo lilisababisha uniokoe, ndio ukaniita katika ufalme wako. Kuanzia leo, Bwana Yesu, badilisha mawazo yangu, badilisha nia yangu, badilisha maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninavunja kila roho inayonifanya niishi kikawaida. Nakataa kawaida kwa jina la Yesu. Jiombe, jiombe katika jina la Yesu. Baba, nasema ni asante. Nakataa ukawaida. Ramakantarabozanta rianta la makuri libosika shanda la makuri libosaya rabakuta libosika tarabazeria rianda la makunta libosaya rebekanda libokunta libazeria katika.